Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Shekhe, Allah kulipa kila la kheri.
Amin.
Allahumma amin. Na swali, mfano ni kawaida yangu mimi kabla ya sala ya dhuhuri kusali rakaa nne kama vile ambavyo ilivyothibiti katika sunna.
Naam.
Sasa baada ya kuifika msikitini nikakuta tayari jamaa imeshasimama.
Naam.
Mimi nikaungana moja kwa moja na jamaa ile.
Naam.
Baada ya swala ile ya dhuhuri kuna rakaa mbili tena baadia.
Naam.
Kwa hiyo nikijumlisha zile nne na ipi mbili zinakuwa sita. Sasa je, katika utaratibu katika kuziswali swala naziswali vipi? Naanza hii baadia au nianze zile kablia kwanza afu nije baadia?
Alhamdulillah. Nurdin kuwa amethibiti athar katika sahaba Mtume radhiallahu anhu, Aisha na Umar na wengine walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Mtume alikuwa analipa qadha sala ya qablia sunna, sio fardhi, baada ya fardhi. Nimesoma hii katika hii hadithi hii. Lakini ulama sharti wanaweka mtu huyu ulikuwa hii sunna hii alikuwa haachi, sahibu ada. Kama alikuwa sahibu ada kila siku rakaa mbili kabla alfajr anasali nyumbani, anasali msikitini, lakini siku moja amechelewa, haachi, ila ulama wanasema anaweza kusali alfajr, baadaye analipa huyu kabla. Na wasahaba wako wamefanya, Umar na wengine, lakini sharti ilikuwa mtu alikuwa anadumu naye haachi. Lakini mtu ambaye alikuwa zigzag, hapana, kama ushapita muda hawezi kusali tena. Naam, hadi msema kauli Aisha radhiallahu anha, naqdhu alwitr. Kwa Aisha anasali qiyamul layl kama inampita yeye, analiba mchana kwa mbili mbili. Nasoma hii kauli, kumbukeni katika Kashful Litham wa Abdul Qadir, nakumbuka hii. Aisha radhiallahu anha ilikuwa taqdi salatu al-layl allati qiyam al-layl idha kanat lam tusalliha, lam tusalli qiyam al-layl kanat taqdihi bin-nahar shaf'an. Nimesoma hii, lakini idha kana min sahib al-ada. Naam.
Sasa huyo ndiye sahibu al-ada katika kuzilipa zile siku.
Atalipa ya sala nne ile qablia, ala sala mbili, sala sita. Naam.